Yenye haina ubaguzi, Kenya yenye haina mipaka ya dini. Sote tunaweza kuungana kama watu wa ndugu moja, watu wa taifa moja, tuweze kutembea kwa pamoja. And I want to say to the great people of Suna East and Migori, to you, for your unity, for your purposeful togetherness, we are going to work with you to make Migori great. Kwa sababu mimi nitakuwa hapa kwa siku mbili, mimi nataka nifupishe maneno ya hapa kwa sababu kesho nitaenda katika miradi mbalimbali. Saa hizi tukitoka hapa tunaenda katika miradi mingine. Nimekuja hapa kwa ajili ya masomo ya watoto wenu, kwa ajili ya biashara zenu, barabara zenu na kazi zile zingine zote. Nikianza na hapa Suna East, nimeketi chini na mbunge wenu na tumekubaliana na huyu Junet ya kwamba hapa kwanza hii town yenu huwanga na matatizo makubwa ya jam, kwa sababu tuko na daraja moja pale inalete msongamano wakati wote. Kwa hivyo nimekubaliana na yeye ya kwamba tujenge barabara mbadala, ile bypass ya kutoka Kakrao kwenda Paunyuka mpaka Nyangubo, si ndio? Hiyo barabara ya Kakrao Paunyuka kwenda Nyangubo itatusaidia kuondoa msongamano hapa town, na tutaweka daraja ingine sehemu ile, ndio hata watu wakifanya maandamano, wakifunga hii daraja kutakuwa lakini si maandamano tumesema tunapumzisha. So ya pili vile vile, kwa sababu nyinyi mko na biashara kubwa ya madini hapa Macalder, tuko na gold minerals na gold mining katika sehemu hiyo. Vile vile tumekubaliana barabara ya kutoka Posta, si ndio, mpaka kule Macalder tuweze kuweka lami vile vile. Tumekubaliana na ile barabara ambayo tulianzisha hapa ya kutoka Ngege kwenda Mapera. Contractor alikuwa hapa ametusumbua kidogo, tutabadilisha contractor ndio hiyo barabara iweze kutembea haraka haraka. Tumekwisha kukubaliana. Kwa hivyo niko na barabara zingine za kaunti zingine, nataka tu niwatangazie hivi. Katika mpango yetu tayari in the last one month tumelipa pesa shilingi milioni 700 kwa contractors katika Migori County hii. Tumeweka pesa ingine bilioni 2 katika budget inayofuata ya kuhakikisha kwamba zile barabara zote, na tumekubaliana na hawa viongozi, karibu barabara 15.